Ile kwamba unaona mashaka sio sababu ya wewe kukata tamaa. Unapaswa kuendelea kuyafuatia mambo yote ambayo Mungu amekupa kuyafuatia. Vitu vingi sana katika maisha unavyoviendea, huko katikati utakutana na woga, utakutana na hofu, utakutana na mashaka, lakini sio sababu ya wewe kuacha kuvifanya, sio sababu ya wewe kukata tamaa. Unapaswa kushika mwendo kadiri Bwana alivyokuitia, kadiri ya ahadi yake ilivyo juu yako. Usije ukatetemeka, ukaogopa, ukakata tamaa. Hatukati tamaa, hatuachi yale ambayo Mungu ametupa kuyafanya. Hata kama tutaogopeshwa kwa kiasi gani, bado tunasimama tukiendelea kuyafuatia. Ukisoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 2 aya ya 4 hadi ya 8, waraka wa pili kwa Wakorintho sura ile ya 2 sura ile ya 4 aya ya 8, Biblia inatuandikia maneno haya: pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Anayeandika waraka huu ni mtu ambaye maisha yake kwa sehemu kubwa ameishi katika gereza, kwenye vitisho, kwenye vipigo vya kila namna. Kwa hiyo anaposema pande zote twadhikika, ni mtu aliyeipata dhiki kweli. Yako maeneo alipigwa mbele ya watu akiwa ametolewa nguo, yako maeneo alidhihakiwa mbele ya watu, vipigo vimekuwa ni vingi kwenye maisha yake. Kwa hiyo anaposema twadhikika pande zote, anajua anachokiandika. Anasema ila hatusongwi, yaani ile dhiki haitawali maisha yetu, haifuniki yale mambo Mungu ametupa kuyafanya. Alafu anasema tena neno hili kwamba twaona shaka, ila bali hatukati tamaa. Kwa hiyo mashaka yanakuja, lakini ndani anajitia nguvu, hakati tamaa. Na wewe ujue hivyo siku zote kwenye maisha yako, mashaka yasikukatishe tamaa. Ujue ni hali ya kawaida ya moyo wako kwamba utaona mashaka, lakini sio kwamba yataharibu kile ambacho Mungu amekupa. Yataharibu tu ikiwa wewe utakubali yafike huko, lakini ukisimama imara, neema ya Mungu itadhihirika kwako, fadhili za Bwana zitaonekana kwako. Mungu atakusaidia, Mungu atakupa neema na nguvu yake itakufunika kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba mahali popote ulipoona mashaka, usiruhusu kukata tamaa. Endelea mbele na shetani atakuacha, nao utashinda na kufanikiwa. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kusifu. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kulitafakari neno hili, ya kwamba twaona shaka bali hatukati tamaa. Neema yako iwe juu ya mtumishi wako huyu, mahali popote alipoona shaka, ukamsaidia, ukaushike moyo wake, asikate tamaa, asiaache mambo yote mema ambayo umempa kuyafanya. Ukamtie nguvu ndani yake, hiyo hali ya kukata tamaa iondoke kwa jina la Yesu. Nawe Bwana ukampe ushindi, ukampe neema ya kufanikiwa, ukampe neema ya kuvuka, ukampe neema ya kusimama imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatana nasi.